Wakazi wa Hobyo nchini Somalia wanasema dhoruba ya mchanga inameza sehemu za mji wao na kuzifanya zipotee mbele ya macho yao. Osman Ahmed Abdulle, meya wa mji wenye kiasi cha watu 11,000, anasema dhoruba ya mchanga imetokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ukataji miti na ukame navyo pia vimechangia.
Sidii ay waddadii weyneed
Unaangalia jinsi barabara kuu inayotoka Galkayo, mji wa tatu kwa ukubwa nchini Somalia, imefungwa. Mchanga mwingi unatokea huko. Kuna mtaa ambao umefukiwa kabisa na dhoruba ya mchanga. Kuna nyumba nyingi ambazo zimefukiwa hapa.
Upande wa kaskazini katika mkoa wa Mudug nchini humo, Hobyo iliwahi kuwa kituo cha uharamia ambao ulishika kasi mwaka 2009 na 2010. Hata hivyo, katika miaka ya karibuni Hobyo imekuwa moja ya miji iliyo katika mazingira hatarishi kwa sababu ya hali ya hewa nchini Somalia na watu kukoseshwa makazi.
Nusu ya idadi ya watu tayari wamekimbia dhoruba ya mchanga ambayo inasambaa kila mahali mjini humo. Hivi sasa mchanga unafika hadi kwenye kuta za hospitali kuu na ikulu, na vyote vinaweza kuzikwa kama hautasitishwa.
Dhoruba ya mchanga huko Hobyo na ukame unatokea tena ni ukumbusho wa dhahiri wa haja ya haraka kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya hewa na kuzilinda jamii zilizo katika mazingira hatarishi, watetezi wanasema. Wakati wa ziara yake nchini Somalia mwezi April, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alikiri kuhusu athari zisizo na uwiano za mabadiliko ya hali ya hewa kwa watu wa Somalia.
Although Somalia make virtually no contribution to climate change,
Ingawa Somalia haichangii sana katika mabadiliko ya hali ya hewa, Wasomali ni miongoni mwa waathirika wakubwa sana. Takriban watu milioni 5 wanakabiliwa na viwango vya juu vya uhaba mkubwa wa chakula na bei nazo zinapanda na hivyo kufanya hali kuwa ngumu zaidi.
worse.
Kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud mwezi uliopita alizindua juhudi za takriban dola milioni 10. Hata hivyo, Abdulle, meya wa Hobyo, anasema kwamba hatua za haraka zinahitajika na mji wake hauwezi kusubiri juhudi za muda mrefu zianze kufanya kazi.
keeni kara fakir.
Mtu yeyote anaweza kuja na kutupa mawazo, anaweza kusaidia kifedha. Ni vyema ashiriki katika kuokoa mazingira. Mtu yeyote ambaye anaweza kujenga nyumba anakaribishwa, kwa sababu nyumba zikiwa nyingi zitapunguza mchanga unaopeperuka.
Rais wa Somalia alizindua juhudi zinazoitwa Regreening Somalia Oktoba mwaka 2022, huku lengo likiwa kuharakisha juhudi za upandaji miti na kupambana na ardhi kuwa jangwa. Serikali ya Somalia pia ilipanga malengo makubwa ya kufanikisha asilimia 30 ya upandaji miti ifikapo mwaka 2030 kupitia kilimo mseto na usimamizi endelevu wa ardhi. Khadija Riami, VOA, Washington.